أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: اضرب بطرفك حيث شئت من الناس فهل تبصر إلا فقيرا يكابد فقرا أو غنيا بدل نعمة الله كفرا أو بخيلا اتخذ البخل بحق الله وفرا أو متمردا كأن بأذنه عن سمع المواعظ وقرا. أين خياركم وصلحاؤكم وأين أحراركم؟ Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki leo hii kuweza kuhudhuria Aljumaa ya tatu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabul Muharram, ndani ya mwezi mtukufu wa mwezi wa Rajab, mwezi ambao unagubikwa ni matukio mengi, unagubikwa ni mambo mengi mazito yaliyotokea katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini ndani ya wiki hii kuna matukio mawili muhimu yaliyotokea. Tukio la kwanza ambalo limetokea mwezi wa 13 na tukio la pili limetokea mwezi wa 15. Tukio la pili ni wilada ya mama mzito na mama mkuu, ni shahada afwan ya mama mzito na mama mkubwa Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Kama ambavyo mwezi 13 tumekuwa na wilada ya Amiri al-Mu'minin wa Qaidi al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Munasaba wa Bibi Zainab na munasaba wa wilada ya al-Imam Ali ni minasaba mikubwa, lakini napenda tu sintougusia munasaba wa Bibi Zainab mtoto wa al-Imam Ali, binti ya al-Imam Ali. Nitagusia kwa dakika chache tu tumtambue al-Imam Ali kwa haraka haraka. Taban, jina lake ni Ali, baba yake ni Abu Talib au kwa jina jingine Abdu Manaf, mama yake ni Fatima bintu Asad ibn Hashim, babu yake ni Abdul Muttalib ibn Hashim. Ndugu zake wa kiume walikuwa watatu, wa kwanza alikuwa Talib, wa pili alikuwa Aqil, wa tatu alikuwa Jaafar.
Dada zake walikuwa wawili, Ummu Hani pamoja na Jumana. Kuzaliwa kwake, alizaliwa siku ya Aljumaa ambayo ni siku takatifu, mwezi 13 ambao ni katika ayyamul bid, siku ngeupe ambazo ni suna kufunga. Kwa hiyo amezaliwa mwezi mtakatifu, mwezi mtakatifu au tarehe takatifu. Lakini vile vile amezaliwa kwenye mwezi mtakatifu, amezaliwa kwenye mwezi wa Rajab. Lakini vile vile amezaliwa mahala patakatifu, amezaliwa ndani ya Al-Kaaba takatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma vitabu vya tarikh, vitabu vya Masuni na vitabu vya Mashia vimethibitisha kwamba Ali ibn Abi Talib ndiyo mtoto pekee aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba salama salmini, na Al-Kaaba ikapasuka karibu na Ruknul Yamani, mlango haukufunguka, Al-Kaaba ikapasuka, watu wamekusanyika wanamsubiri Fatima bintu Asad aliyepotea siku tatu haonekani, kumbe yuko ndani ya Al-Kaaba. Watu wote wakabakia nje, Abdul Muttalib, Abu Talib na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatoka Fatima binti Asad amemkamata mtoto anayeng'ara, anayependeza, akapokelewa na baba yake, akapokelewa na mikono mitakatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali ibn Abi Talib, hapo ndipo mahala alipozaliwa. Na ukirudi mashuara wameliimba hilo na kulizungumza kwa mashairi yaliyojaa katika vitabu vya diwani za mashuara. Hatuna muda wa kulizungumza na kuligusia, lakini sehemu ambayo nataka niigusie kuhusiana na Ali ibn Abi Talib leo ni maneno yake ya ajabu, na maneno yake yote ni ya ajabu, na maneno yake haya ya Ali si ya kwake yeye mwenyewe. Maneno ya Ali ibn Abi Talib, ilmu ya Ali ibn Abi Talib, maarifa ya Ali ibn Abi Talib ni maarifa na ni ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Abil Hadid Al-Mu'tazili ni katika maulama wa kisunna wakubwa. Kwenye kitabu kinachoitwa Sharhu Nahji anazungumza moja ya maneno ya Ali aliyoyazungumza kwenye kipindi chake, akiuzungumza mji wa Basra, ya kwamba mji wa Basra utakumbwa ni mafuriko, mji wote na nyumba zote zitazama kwenye maji, kitakachobakia ni msikiti wa Basra utakuwa unaelea, hautozama kwenye maji.
Muhammad wa ali Muhammad salat.
Allahumma salli ala Muhammad. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili anasema maneno haya yamekuja kuthibitika baada ya miaka 200 kutoka kufariki Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kweli Basra imeingia kwenye mafuriko mara mbili na mji wote ulizama na ulibakia msikiti pekee ukielea, ukionekana kwenye maji, lakini nyumba zote ziliingia maji. Maneno haya yaliyopokewa kwa Ali ni mengi mno, lakini la kufurahisha, Ali katika mambo yote aliyoyasema Alikuwa akisema haya yote ninayoyasema ni ilmu niliyoichukua na kuisoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana yule Yahudi alipomuuliza Ali ibn Abi Talib baadhi ya masala ya kiilmu na ya kiitikadi ya kwamba kuanzia lini Mungu yupo, mata kana Allah, yani vitu vyote unavyoviona hivi kuna kipindi vilikuwa havipo, mwanadamu alikuwa hayupo, Adamu alikuwa hayupo, dunia hii ilikuwa haipo, kuna kipindi ikawepo, naye Mungu kuanzia lini yupo? Mata kana Allah. Angalia jawabu la Ali. Ali alijibu vipi? Kana Allahu qabla alqabli bila qabl wa ba'da alba'di bila ba'd. Mungu kabla ya kuwepo kabla yeye yupo. Hili neno kabla, kabla halija kuwepo Mungu yupo. Baada ya kuwepo hili neno baada, Mungu yupo. Ali anamalizia Mungu yupo kabla ya kila kitu, yupo baada ya kila kitu. Yeye ndiyo kila kitu, ndiyo mwanzo wa kila kitu, ndiyo kila kitu. Yahudi alipopata jawabu hili la kifalsafa akamwambia, je, wewe ni mtume? Angalia jawabu, akamwambia la, ana abdun min abidi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ana abdun min abidi Muhammad, sio mwanafunzi. Astaghfirullah. Yani Ali hata hajasema ni mwanafunzi. Ana abdun, tawadhu, unyenyekevu wa kupita kiasi. Ana abdun, mimi ni abd, mimi ni mtumishi, mimi ni mshika viatu wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib alichokuwa nacho ni cha Mtume Muhammad. Angalia virozo na maajabu, anasemaje? Idrib bitarafika haithu shi'ta minan nas. Hebu iangalie dunia leo kwenye karne tuliyokuwa nayo, mwaka wa 1441, mwaka wa 2020. Iangalie dunia, piga macho, angalia mabara yote duniani, waangalie watu wote. Fahal tubsiru illa faqiran yukabidu faqra, waangalie mafakiri duniani, waangalie maskini duniani, waangalie watu wasio na uwezo duniani. Hebu nenda piga mahesabu watu wanaoishi duniani, hali zao za maisha ziko vipi? Ali anayezungumza haya ni zaidi ya miaka 1400 imepita sasa. Anasema iangalie dunia, ni ufakiri ndio unaotawala, ni hali mbaya za maisha ndizo zinazotawala. Uwezo na utajiri ni watu wachache wanaohesabika kwa vidole, waliobakia wote ni maskini, ni watu wasiokuwa na uweza. Yukabidu faqra au ghaniyan badala ni'matallahi kufra. Angalia hali ya dunia hivi sasa, ima ni fakiri asiyejiweza, wa ima ni tajiri, utajiri uliopindukia, utajiri uliopita kiasi, utajiri uliomfanya mtu anapituka mipaka, yuko tayari watu wote duniani waathirike, yuko tayari duniani watu wote wafe, lakini abakishe utajiri wake. Yuko tayari umma usambaratike, lakini yeye abakie kuwa tajiri. Yuko tayari watu wote duniani wapate maradhi, lakini yeye aendelee kuwa tajiri. Badala ni'matallahi kufra. Utajiri ni neema. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Utajiri na uwezo ni neema. Lakini je, utajiri na uwezo tu waliokuwa nao leo duniani, hao wenye uwezo wanaohesabika kwa idadi ya vidole, Si ndiyo sababu ya matatizo ya dunia? Si ndiyo matatizo ya maradhi ya dunia? Si ndiyo matatizo ya mabalaa ya dunia? Lakini hao wenye uwezo mkubwa, au bakhilan ittakhadha albukhla bihaqi llahi wafra, kile Mungu alichompa, je, anakitoa kwa watu wengine? Billahi alaikum, wakati mwingine huwa nakaa najiuliza zile fedha nyingi wanazolipwa watu wanaonunuliwa kwenye kucheza timu kubwa za kimataifa, ni idadi ya fedha, ni rakam, ni namba hujawahi kuisikia kwenye maisha yako. Kweli namba ile ingetumika kwenye kuondoa ufakiri na matatizo ya walimwengu, usingesambaratika? Haya ameyazungumza Ali bin Abi Talib miaka zaidi ya 1400, anaizungumza dunia kana kwamba anaiona. Si ni dunia hii hii yenye watu wenye uwezo walioondoka, mtu akanunua kisiwa kimoja anaishi huko kufanya ufasiki na maasiya. Haya ameyasema Ali ambaye wiki hii tunakumbuka mazazi yake. Au bakhilan ittakhadha bihaqi llahi wafra, au mutamarridan kaanna biudhunihi an sam'i lmawaidhi waqra. Lakini si hivyo tu, ukiangalia duniani nani anaathirika na maelekezo? Watu wametia pamba kwenye masikio yao, wameweka pamba kwenye masikio yao, wamepituka mpaka kwenye kila section na katika kila nyanja, kila sehemu kuna kupituka mipaka ya Mungu. Sasa kwa sababu ya kupituka mipaka ya Mungu, kwa sababu ya kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, ufakiri unaendelea kutukumba, wachache wanaomiliki wanaendelea kumiliki, maskini na matajiri kwenye masikio yao wameweka pamba, hawako tayari kumsikia Mungu anasemaje. Na wakimsikia Mungu anasemaje, hawako tayari kutenda Mungu anataka nini watu watende. Mwisho wa yote, angalia mabalaa. Idrib bitarafika haithu shi'ta minan nas. Angalia mabalaa yanavyotutawala, mabalaa yalivyoenea duniani. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, lakini wabashiri sabirin, kurudi kwa Mungu. Tutawapa majaribio, vifo vitakuwa kitu cha kawaida. Ni miaka michache ya nyuma tu ilikuwa unapotokea msiba watoto wadogo hawahudhurii kwenye misiba, na ulikuwa unapotokea msiba unatisha. Anapokufa kijana ni balaa kwenye mji huo au mtaa huo. Al-anfus, vifo vitakuwa kitu cha kawaida. Ni juzi tu watoto wadogo walikuwa kwenye msiba, ili wasiogope lazima wafungwe vipande vya sanda. Ni miaka ya juzi tu ya 80 hapa na 70 70. Watoto wafungwe kipande cha sanda ili wasije wakaota, kwa sababu kijijini au kwenye mtaa amefariki mtu. Leo msiba na misiba ni kitu cha kawaida. Hali ya maisha ndiyo kama mnavyoiona. Sasa matatizo haya anayoyazungumza Ali na mabalaa, angalia yalivyotufikisha leo. Maradhi hayaendi mbali na sisi, na mpaka maradhi ambayo as-salafu salih Watu wema waliopita maradhi hayo hawayajui na wala hawana habari nayo. Malaria bado inatuua. Kisukari imekuwa ni balaa kubwa. Presha imekuwa ni balaa, ni tishio. Leo anazaliwa mtoto ana presha, anazaliwa mtoto ana sukari. Maradhi ya moyo haya ndiyo usihisabu. Maskini wasiojiweza Wazaramu leo mioyo yao ndani wana operesheni za mioyo, mishipa ya kupeleka damu kwenye moyo imesinyaa. Ni maradhi hayo yalikuwa ni maradhi ya matajiri, Maradhi ya Wahindi hayo, sisi na Wazaramu na maradhi ya moyo wapi na wapi. Lakini leo hayo yamekuwa ni mambo ya kawaida, ni common. Kila siku mabalaa ndiyo yanazidi. Jana ambayo ilikuwa ni Machi 12, Umoja wa Mataifa United Nation kitengo chao cha afya WHO ilikuwa inasherehekea au inakumbuka balaa na janga la figo. Bado tuna balaa la corona 2019, virusi vinavyosababisha homa ya ajabu hujawahi kuiona. Corona ambayo Umoja wa Mataifa WHO imetangaza kwamba ni balaa la dunia, ni balaa la dunia, na wanasema kuna dalili ya kwamba balaa hili litaenea dunia nzima. Si hivyo tu, wao wenyewe vikao vyao, vikao vilivyokuwa vimepangwa Umoja wa Mataifa vimekanseliwa. 60% ya wafanyakazi ndiyo inayohudhuria kwenye shughuli zao za kazi za kawaida, na inategemewa itapungua zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni janga la dunia, ni balaa. Ukiangalia vyombo vya habari, ukiangalia na hali ya dunia, kazi zimekufa. Inatarajiwa muda sio mrefu hali ya uchumi duniani itaathirika kwa kiasi kikubwa, takharibu liqtisadi alalami. Sasa hilo ni janga na balaa, lakini janga hilo tuko nalo, bado kuna janga jingine kubwa la matatizo la figo ambalo jana Machi 12 wamekumbuka siku ya kukumbuka, siku ya kuadhimisha balaa hilo la figo ambalo kila mwaka duniani linaua watu wasiopungua 2,400,000. Lakini hapa kwetu nchini ile 10%, hapa kwetu nchini watu wasiopungua 4,300 wanakufa kila mwaka kwa tatizo la figo. Sikuambii mabalaa mengine. Ni juzi juzi tu umma ulikuwa unasambaratika hapo jirani, nchi jirani ya Kongo, kwa balaa la Ebola. Leo sikuambii kuna tatizo jingine, ukiumwa kidogo ukienda hospitalini una UTI au una malaria. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, mikono yetu mwanadamu amejiletea haya yote akajilimbikizia. Ali ibn Abi Talib anasema iangalie dunia, idrib bitarafika haithu shi'ta minan nas. Ali anauliza aina khiyarukum, wako wapi watu wema kwenye jamii yenu? Wakasimamia haya mambo, dunia ikawa ni mahala panapokalika, dunia ikawa haina malaria, dunia ikawa haina tatizo la figo, dunia ikawa haina Ebola, haina maradhi mengine. Aina khiyarukum, lakini aina sulahaukum, watu wema wacha Mungu wanaoweza kusimama wakazungumza wakasema wakasikika. Lakini maneno ya mwisho ya Ali naomba uyatie kichwani, wa aina ahrarukum wako wapi wale watu waliokuwa huru katika nyinyi? Wako wapi maprofesa huru? Narudia tena, wako wapi maprofesa huru? Wako wapi madaktari huru? Wako wapi mabingwa huru wanaoweza kukaa wakalizungumza tatizo, wakatafuta kiini cha tatizo na wakaondosha tatizo, sio kufanya biashara wakati wa tatizo. Naomba nirudie tena hapa maneno makubwa haya. Aina ahrarukum, Ali anauliza, wako wapi wasomi huru, maprofesa huru, mainjinia huru, madaktari huru, wanaoweza kukaa wakaona tatizo la figo linalowaua watu ni tatizo kadhaa, hili halitibiwi kwa vidonge, halitibiwi kwa kusafishwa figo, linatibiwa kwa tatizo kadhaa. Wako wapi hawa? Viko wapi vikao vya wasomi vinavyoweza kuangalia kwamba malaria ni tatizo ambalo linaweza kuondoka? Africa ambayo haina malaria inawezekana. Kwa nini bado Waafrika wafe na malaria? Wako wapi wasomi wenye ikhlas wanaomtambua Mungu wanaoweza kukaa wakasema HIV inawezekana kuondoka? Maneno mazito na maneno makubwa. Aina ahrarukum, huriyatu tafkir, uhuru wa kufikiri, uhuru wa kutenda, uhuru wa maamuzi, uhuru wa kuandika. Ni kweli haya maradhi hayawezi kusambaratika mpaka tupambane kutafuta dawa? Ni kweli hakuna solution? Ni kweli? Sasa ndugu zangu, dunia inakabiliwa na balaa hilo. Ali anauliza, aina ahrarukum, aina almutawarri'una fi makasibihim walmutanazzihuna fi madhahibihim, wako wapi wale ambao wako tayari katika mali zao washirikiane na maskini na wasiokuwa na uwezo ili dunia iweze kukalika? Leo billahi alaika, kama huna bima ukapelekwa kwenye hospitali ukaingizwa hospitalini, kama huna bima utarajie kifo. Ziko wapi kamati za misikiti zinazoweza kukaa zikawakatia waumini wake bima waweze kutibiwa? Juzi juzi tumemtembelea mgonjwa Muhimbili, alipata tatizo la kupooza ghafla mguu na kupooza mkono. Madaktari walipompima wakagundua ana tatizo kwenye uti wa mgongo, wakamfanyia operation ya uti wa mgongo. Wakamwambia tatizo hilo haliwezi kumalizika mpaka ufanyiwe operation ya kichwa. Akafanyia operation mbili ndani ya masiku machache. Operation hizo mpaka zinamalizika ni zaidi ya milioni 8. Hivi Mtanzania wa kawaida, Mzaramu ndugu yangu huyu, milioni 8 ataitoa wapi? Ali anasema aina almutawarri'una fi makasibihim, wako wapi ambao wako tayari wachume wawasaidie hawa wasio na uwezo? Kamati za misikiti alal aqal waumini wake wao wanamiliki bima ya kwenda kutibiwa, akipata maradhi mtu asife. Tutakwenda kumweleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anakufa mtu na tunao uwezo wa kumtibu. Kama hatuwezi hata kuwa na bima, basi tuwe na mifuko ya kuwasaidia watu tiba. Maradhi tunayozungumza ya figo, billahi alaika, yasikupate. Ukiambiwa gharama za figo, na alhamdulillah tumeendelea hivi sasa, figo hatupeleki watu India tena kwenda kuoteshewa figo, tunaotesha hapa hapa nchini kwetu. Maendeleo makubwa alhamdulillah. Lakini hizo gharama za kumuoteshea mtu figo na kumwekea mtu figo ni gharama za kawaida, mtu wa kawaida hawezi. Aina almutawarriuna fi makasibihim, wako wapi wenye uwezo ambao wanaweza kuangalia section hiyo wakawasaidia hawa watu wasiokuwa na uwezo? Na hakuna isipokuwa ni hawa watu kuwa na bima. Maradhi madogo tu leo unapompeleka mtoto hospitalini sio kazi nyepesi. Baadhi ya watu wanajiuliza, wanasema lakini Mwenyezi Mungu kila mtu amempangia riziki yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu minhum an yut'imuni innahu huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sikujawaumba watu na majini isipokuwa waniabudu. Sitaki wanipe riziki wala wanipe chakula, mimi ndio nawapa riziki. Sawa, Mungu kila mtu amempangia mtu riziki yake, lakini amekuja mwizi ameiba riziki yako nyumbani. Mwizi hawezi kuiba riziki yako, inaibika. Jambazi ameingia amechukua riziki yako. Kwa hiyo wako majambazi wachache wanahesabika kwa idadi ya vidole, wametuibia. Hatufaidiki na mambo yetu yote tuliyokuwa nayo, hatufaidiki na mabonde 10 makubwa tuliyokuwa nayo ya kulima mpunga, ambayo hayo tungelima mpunga kwenye moja ilikuwa tunapeleka mpunga dunia nzima, lakini wametuibia, hatuwezi kulima. Aina almutawarriun? Ali mwisho anasema fa inna lillah wa inna ilayhi rajiun. E ya Ali, ungekuwa hai ungeiona dunia. Ali anasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Dhahara alfasadu fala munkirun mughayyir wala zajirun muzdajir. Umedhihiri uharibifu, watu wanafanya watakavyo. Fala munkirun mughayyir, hakuna hata anayethubutu kusema. Hata tukifikia mahala tukagundua kwamba figo inayo tiba, hairuhusiwi kusema mpaka mzee fulani aseme. Mnamjua yule mzee bila shaka, mpaka yeye aseme. Na ole wako ugundue dawa ya Ebola alafu useme nimegundua dawa ya Ebola. Jana napitia pitia kwenye mitandao, BBC wanasema kwa mara ya kwanza amepatikana mgonjwa ambaye amepona kwa magonjwa ya HIV. Dhahara alfasadu fala munkirun mughayyir wala zajirun muzdajir. Uharibifu umetokea, hakuna anayeweza kusema. Fabihadha turiduna an tujaru llahi fi dari qudsi, mnatamani mtaupata ufalme wa Mungu kwa hivi. Watakununa a'azza awliyaihi inda, na muwe ni watu wa Mungu. Haihat. La kufanya haraka haraka, tuna mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu ainusuru Tanzania, aisaidie africa na hili balaa kubwa la korona, na hili balaa kubwa la korona. Mungu aisaidie Tanzania, aisaidie africa. Tumeona Kongo ilipopatwa ni balaa la Ebola, wa africa walivyokufa pale. Tunamuomba Mungu kila siku kwa baraka ya Mtume Muhammad na kwa baraka ya mazazi ya Ali, balaa hili asiliingize katika nchi ya Tanzania. Lakini Balaa hili ili lisiingie linahitajia baadhi ya mambo. Kwa mfano, linahitajia tumuombe Mungu. Hivi uone dua ya watu waliokusanyika, wanaume, wanawake, watoto, Waislamu wote pasi na kujali madhehebu zao, na watu wenye dini nyingine wakakusanyika wakamlilia Mungu. Kwa nini Mungu hayo maombi asiyakubali? Waja wake wamekusanyika leo, wanamtambua Mungu. Mungu, kweli tumekosea. Watu wa Yunus alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, mtume wao alipomuomba Mungu awaletee balaa, kwa sababu hawamsikilizi Mungu, hawana habari na Mungu. Mungu akajibu dua ya mtume wake. Watu walipokuwa wanaanza kuhisi lile ni balaa linakuja, na Yunus akaondoka mjini kabla ya kuambiwa na Mungu ondoka. Mungu akafanyaje? Waliponyanyua mikono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala balaa lile akawaondoshea. Ni watu hawakuamini mtume, hawamtaki mtume wala hawamtaki Mungu, lakini walipoona adhabu wakamkubali Mungu, wakamkubali mtume. Mungu tumetii, tusikilize. Wakamsikiliza Mungu, akawasikiliza, akaondolea balaa. Mungu akamlaumu Yunus, wai, kwa nini umeondoka mjini pasi na kusubiri maelekezo yangu na amri yangu? Mungu akampa adhabu. Alipofika anakimbia, akaingia kwenye boti. Boti likafikia mahala lazima lipunguzwe watu, ikapigwa kura, ikabidi yeye atupwe baharini. Alipotupwa akamezwa na chewa. Lakini kwa kuwa mtu wa Mungu akawa anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya tumbo la nyangumi, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allahu akbar! Tasbihi hiyo nzito. Mungu anasemaje? Fastajabna lah wanajainahu minal gham wa kadhalika nunji lmuminin. Mungu anasema tukamuondoshea balaa alilokuwa nalo. Kama hivyo muumini yoyote akiwa na balaa, tasbihi hiyo asiiache. Chewa yule akamuhafidhi kwenye giza ha? Au kadhulumatin fi bahrin luji, yuko ndani ya tumbo la chewa, yuko chini ya bahari, giza la bahari, lakini mwisho Mungu akamtoa kwenye tumbo la chewa. Kwa hiyo watu wa Yunus walipoona kwamba balaa linakuja, tatizo linakuja, wakaungana kwa pamoja, wakakaa pamoja. Walipokaa pamoja, wakanyanyua mikono, wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akaondosha adhabu. Korona ni balaa, nyote mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, ni jambo linatisha. Ugonjwa wa vipi huo? Mtu kikaa naye mita mbili chini ya mita mbili akipumua ushaupata. Haya, si balaa hilo? Ukitoka hapo ukitembea, atakapogusa ukigusa, ya Rabbi, limeshakupata. Na mitaa yetu hii ya Uswazi, mitaa yetu hii haina hata njia ya kuingilia, billahi alaik. Nyumba moja umepangisha familia 10, nyumba moja familia 10 wanashare kwenye choo kimoja. Kupambana na balaa hili na mabalaa mengine yanahitajia umoja, kuacha tofauti zetu, habari ya usuni na ushia, habari ya ukhalifa. Khalifa wa kwanza ni nani? Ni Abu Bakar, ni Ali. Ali amekusha kufa wala hayupo. Abu Bakar wala hayupo. Kama ugomvi wenu ni Abu Bakar na Ali, Abu Bakar ashakufa. Leo karne ya 20 tunazungumzia habari ya Abu Bakar na Ali. Khalifa wa kwanza ni nani leo? Khalifa wa kwanza akiwa Ali, alafu haya, khalifa wa kwanza ni Abu Bakar na wa pili ni Umar na watano, alafu leo karne hii ni muda wa kuzungumza habari ya maswahaba. Yani tuna vita na habari ya maswahaba. Kuna magurupu yameundwa sahabatu rasulillah kuzungumzia fadhila za masahaba. Alafu sasa corona Haiangalii anayependa swahaba wala anayemtukana swahaba wala anayemwadhimisha swahaba. Korona inawatafuna wote hao. Kwa hiyo kama Uislamu, kama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah imeshindwa kutukusanya, basi korona itukusanye. Hii ni balaa la sisi wote. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu, sitaki nitaje baadhi ya nchi. Ziko nchi zimeingiliwa ni balaa la korona, lakini watu wake wana wai, wanauelewa, wana utambuzi wa hali ya juu, wana ufahamu wa mambo. Huu ufahamu wa mambo na uelewa ni muhimu sana kwa balaa lolote linalotutawala. Hata haya maradhi ya figo niliyoyagusia, haya yanahitajia wai, yanahitajia uelewa. Ni muhimu watu wetu kukuza uelewa, utambuzi wa mambo, kuelewa, kutambua, kufahamu. Mara nyingine inawezekana ukakamata gazeti ukasoma, lakini usifahamu kinasemwa kitu gani. Na mara nyingine inawezekana tukawa tunasoma, lakini kwa lugha ya kikoloni mnasema inbox, eh? Yani ile fikra si pana. Kuna vitu fulani ulivyoambiwa usome, unasoma hivyo. Kunahitajia wai, ndio tunaweza kupambana na mabalaa yote. Na mimi naamini hata haya mabalaa ya malaria, ya UTI na yote haya ni kwa sababu ya uelewa, wai. Ayatullahi al-Udhma, marja'u al-umma, marja'a wa umma, na kiongozi wa Waislamu Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'a, moja katika maelekezo yake makubwa ni wai, uelewa, basira, basira, utambuzi wa mambo kwa kina. Tusiyafahamu mambo juu juu kama inavyotakikana watu tuyafahamu mambo, la, lazima kila jambo tulielewe kwa ndani. Wai ukiwepo, korona haitotuathiri. Maradhi ya figo tutaweza kupambana nayo. Idadi tuliyoizungumza ya watu wanaokufa kila mwaka hii itashuka. Kwa nini? Kwa sababu ya wai, kwa sababu ya uelewa. Lakini kama uelewa wa mambo utakuwa mdogo, hata UTI itatuua, hata UTI itatulazimu tutumie vidonge. Lakini jambo la mwisho ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo la korona ukilisoma Marekani, Uingereza na Ulaya, ambazo ndiyo nchi zilizoendelea hizo, sisi ni watu wa ulimwengu wa tatu. Yani sisi tuko daraja la tatu, wale ndio daraja la kwanza. Sasa wale daraja la kwanza korona inawatatiza. Sasa kuna kitu hapa hakipo, kuna kitu kurudi kwa Mungu. Kurudi kwa Mungu ni moja ya solution kubwa, ni moja ya dawa kubwa itakayotuokoa na mambo mengi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.